Na kwa Kiingereza kuna msemo ambao unasema you can only see farther if you stand on the shoulders of the giants. Na sisi kama Kituo cha Uwekezaji tukitaka kufika mbali na kuwafikia watu wengi zaidi, lazima tusimame kwenye mabega ya wale ambao ni wakubwa kuliko sisi, wenye uwezo kuliko sisi, wenye maarifa kuliko sisi na wenye wigo mpana kuliko sisi, ambao ni Benki ya Azania. Kwa hiyo kwa nafasi hii niombe kutoa shukrani za dhati kutoka kwenye management ya Kituo cha Uwekezaji TIC kwa utayari ambao Benki ya Azania imeuonyesha kushirikiana na sisi na kufanya kazi pamoja ili kuboresha huduma ambazo tunazitoa katika Kituo cha Uwekezaji kwa ajili ya wawekezaji wa ndani pamoja na wa nje. Na wigo wake wa kuwafikia Watanzania waliko ndio ambayo imetuvutia kwa sehemu kubwa sana kuanza nao ushirikiano maalum ili tuweze kuwafikia sio tu wateja wao lakini pia Watanzania kwa ujumla. Na tunategemea kwenye ile Tanzania Electronic Investment Window, dirisha la pamoja la kielektroniki la kuwahudumia wawekezaji, watatusaidia pia sana kuendelea kuboresha huduma ambazo zinatolewa katika dirisha lile.
Ya makubaliano haya na Kituo cha Uwekezaji kuweza kushirikiana katika mambo mbalimbali ambayo yatapelekea katika kufanikisha mambo ya uwekezaji nchini. Sisi kama Azania tulipopata fursa hii na baada ya kuwa na mazungumzo ambayo yamepelekea kuwa na makubaliano haya, tujisikia faraja sana kuwa sehemu ya jambo hili, kwa sababu ukizingatia Azania ni benki ya Kitanzania kabisa. Wengi mnafahamu benki hii inamilikiwa kwa 99% na taasisi za umma. Kwa hiyo kwa kuwa benki ya Kitanzania na kushirikiana katika kuona tunapeleka gurudumu mbele la uwekezaji, ilikuwa ni jambo, ni fursa kubwa na muhimu kwetu. Kwa hiyo tumelipokea positively na ndio maana tukawa tayari na tumefikia hata hatua hii ya kusaini ya makubaliano ili tushirikiane katika mambo mengi tuliyoainishwa, machache mkurugenzi kashaelezea, lakini yote lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba uwekezaji nchini unaweza kufika mbali zaidi ili tuweze kufanya maendeleo ya nchi yetu mwisho wake. Najua tunapopata uwekezaji zaidi, taarifa zinaposambaa zaidi, tunavutia uwekezaji zaidi wa ndani na nje, lakini pia wanapokuja wawekezaji na kuwekeza, ajira na mengine, mnafahamu vizuri matokeo yake ni chanya kwa nchi yetu, kwenye uchumi wa nchi na kwenye maisha ya Mtanzania mmoja mmoja. Tutapata ajira, tutapata mambo mengi mbalimbali.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.